Na mtazamaji, tukirudia taarifa yetu kuu, watu 10 wamefariki na wengine 8 kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha matatu na trela katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru. OCPD wa Naivasha Stephen Kirui amesema watu 9 walifariki papo hapo, ilhali mwingine mmoja alifariki akipelekwa hospitalini.
Hii ndio taswira iliyoshuhudiwa Jumamosi alasiri eneo la Mai Mahiu. Mabaki haya yakisimulia ajali iliyoshuhudiwa hapa wakati gari la abiria lilipogongana na trela na kuua watu 9 papo hapo, wakiwemo wanawake 5, wanaume 3 na mtoto mmoja. Mwanamke mwingine mmoja alifariki alipokuwa akipelekwa hospitalini. Kulingana na OCPD wa Naivasha Stephen Kirui, watu wengine 8 walipata majeraha mabaya na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Walioshuhudia ajali hii wanasema kwamba dereva wa trela alipoteza mwelekeo na kugonga gari la abiria ambalo lilikuwa linasafirisha abiria kwa hafla ya familia.
Yangu trela hili lililo nyuma yangu liliweza kupoteza brakes kutoka kwa mlima likitelemka kuelekea side za Nakuru, ambapo iliweza kugonga Nissan iliyokuwa inashukisha abiria katika stage ya Mai Mahiu, ikaigonga na ikaipitia juu, ikaweza kupata kagari kingine kadogo kalikokuwa kameegeshwa kando ya barabara, ikakapiga na mwishowe ikaweza kupiga trailer iliyo kando yangu pale na ikaweza kusimama.
Juu niliitwa na makanika wenzangu na simu, nikakimbia hapo na nikaona gari aina ya Mercedes MP4 Actros imegonga matatu ya ikiwa na abiria. Hizo gari mbili ziligongana ana kwa ana, sababu matatu ilikuwa imesimama. Hiyo matatu ilikuwa ni kampuni ya Muna Sato. Mimi nikaenda hapo nikapata abiria wamelala chini na Actros yenyewe Mercedes imewekwa kando. Wakati huo ndio tulijaribu kuokoa abiria wenye alikuwa kwa gari ingine ndogo ilikuwa imegongwa pia, ilikuwa imesukumwa hapo mbele kwa gari dogo aina ya Sienta.
Uchunguzi umeanza kubainisha ni nini hasa kilichosababisha ajali hiyo, huku polisi wakitoa wito kwa watumiaji barabara kuwa waangalifu. Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mungai.